Hao marafiki wote wametoka Nairobi, Eldoret, sehemu mbalimbali kuja kusema pole, kwa sababu sisi wote ni kitu moja. Na ukiona hiyo jeshi yote wameketi pale, mimi ndio bosi yao, hiyo watu yote hiyo. Ile siku tutakuja harambee hapa mtashangaa. Ile siku tutakuja harambee ya kanisa hii mtashangaa. Hiyo timu yote watakuja vile wako hivyo, tuje tufanye hiyo kazi ya kanisa. Na umesikia taalamu amesema sisi tunafanya kazi ya kanisa ndio tupate baraka. Ni kweli. Na umesikia mhubiri wa leo vile alisema hata kutafuta mali iko. Nilikuwa naambia mhubiri wa leo, nilikuwa naambia kanisa zangu wa SDA huko nyumbani, nikiingia kuwa mjumbe mara ya kwanza, SDA walikuwa slow kwa kujenga kanisa, na walikuwa na hubiri ni kama Yesu anakuja kesho, hakuna haja ya kujenga kanisa. Lakini nikawaambia tujenge kanisa, hata Yesu akipata iko lental tuachie hapo, alafu tuwe. Saa hii tumejenga makanisa yote kule kwangu, SDA ndio wanaongoza. So ile maneno umehubiri hapa ni ya ukweli. Mimi naambianga watu, mimi naabudu Mungu na mimi naheshimu Mungu number 1. Naabudu Mungu number 1, alafu pesa number 2, alafu wazazi yangu number 3. Kwa sababu hiyo ndio lazima. Bila pesa watu ndio mu mijengo ndo kinya iso ina Richard ni. So ameja ale yako kikilge tugul. Ameja amwochi lagokab Richard. Kakere murenik chekami yu. Oetkei murechu. Mako mengechen, kabana murechu kai. Mako nyinyi sio vijana wadogo. Mkasane. Huyu baba yenu umesikia historia yake vile yule mzee alikuwa anaongea hapa ule wa 90 years. Alianza na kazi akifanya na wazungu. Na baba yenu akaanza na gari ile ya kuendesha ile ya waya. Na akakuja namna hiyo mpaka alikuwa anafanya hiyo kazi yake anafanya. So nyinyi wote mjikaze. Hakuna mtu mdogo kwenu sasa. Nyinyi mfanye bidii ili mchunge huyu mama wenu na muhakikishe mama wenu anaishi vizuri. Kwa sasa noto na kwa nju kwa meja amwaji en lau Richard. Huyu baba wenu. Unajua nilikuwa naambia kina taalamu story hapo. Unajua nilikuwa nashangaanga soko anatoa wapi matrakta hii ananitumanishia. Baadaye nikaja nikajua engine ni Richard. Kwa sababu Richard huyu ameletea matrakta yangu yote nyumbani na analeta mwenyewe mpaka nyumbani. So tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana, tumekuja hapa kama marafiki kusema pole kwa familia yote, kwa kijiji, kwa kanisa, kumsindikisha huyu ndugu yetu, rafiki yetu. Najua amekuwa mgonjwa kwa muda na Mungu amemchunga sana. Unajua mtu ukifanyiwa dialysis more than 6-5 years, hiyo ni Mungu. So Mungu amemchunga na amepigana. Hii ni siku yake ya mwisho. Nataka tuseme pole kwa familia wote. Ya mwisho ndio niketi. Niliona ndugu yetu Sifuna, ule mtu mwenye hataki maendeleo. Wakati rais na kinara wa ODM mzee wetu Raila Odinga, watu walikaa chini na wakakubaliana, wakasema tufanye kazi na tuunganishe nchi. Shida, unajua brokers wako kila mahali. Najua Sifuna anakasirika sana kwa sababu hakuwekwa kwa hiyo panel ya kukutanisha watu. Au kukuwa na panel pale Sifuna, ni rais mwenyewe waliongea na Raila Odinga na wakakubaliana in very simple terms ya kwamba washikanishe nchi na waunganishe nchi. Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Hiyo pesa tutajenga naye barabara yako kwenu. Hii utapeli na brokers wenye hawezi kujifunza kazi ya kufanya kazi ya tenda ama kutengeneza barabara ama kuuza sukuma ama kuuza makaa. Unataka ukae Nairobi uongee Kiingereza mingi hapo na upewe milioni 300. Hiyo haiwezekani. Nataka nikwambie Sifuna, utashangaa. Utapiga kelele kwa hiyo TV, utapiga kelele kwa chukua, lakini broad based ni ya maana na ni ya muhimu katika nchi yetu. Na sisi wote tunaunga hiyo broad based. So kama wewe uko na ubroka yako, enda tafuta Gachagua, mwende mfanye harambee huko Amerika, mfanye nini huko, mtafute pesa kwa wajinga, lakini watu werevu wote Wako kwa broad based na tutashikana tufanye kazi kwa pamoja. Anaolele biikab korani. Mauna nebo let samwa nebo emet kidogo. Akolecho en chorwet kanyunet en Stone. Stone. Iro Stone. Aimwa ile keyai kasi ak DK. Maunoto. Amache akon condition akinye. Lazima iyai kasi ak en koti moja. Amu aile awale bichu ongetuye. Ak amache amwa eng yu. Matinye boriot DK. Moche okas. Angot komi boriot nekomi ko labda ko DK. Lakini amache amwa rani eng yu ale DK ngeboisie pamoja. Amatinye ng'al ak ingen akinye. Kibiyut boriot kityo yun ak ingen ile inye ak ane mami kiy nekiting'egei. So kiboisie pamoja ak DK. Makiokwech ako akweket chuamuani anan ne. Ngekweri akoi 2027 ako akot gavana Chelilim ukochi nafas akosochi osoyeche achek tugul sikebe nyap komi 2027 koamuan wenyewe wananchi ole ng'o ne maai kasi, ng'o ne kayai kasi. Anan nenye maunoto. So DK matinye ng'al ngot komi ole kialelun inyoiwo kat. Anan ne maunoto. Amu mameche sikolen bichu in kalya Sudi nekenyanyasan murechu akaitu bunge. Matinye ng'alyo ak chi. Ane ko chito roho safi. Lakini metyech kityo laindanyu. Yoto kityo ole kesirekei kityo. Yani ma lakini buch matinye ng'alyo ak chi kabisa. Otherwise nataka niseme asanteni sana.